Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam afanye hijra? Ni ipi falsafa ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwamrisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam afanye hijra? Ni kwa sababu katika hijra ndo kuna mafanikio yote tunayoyaona duniani, lakini inahitaji akili ya ndani sana ndio ambayo inaweza kukujuza ya kwamba ndani ya hijra ndo kuna mafanikio yote duniani. Utaungana na mimi ya kwamba kuna aina kuu mbili za hijra. Kuna alhijratul batiniya walhijratul kharijiyya. Chochote kitakachofanyika katika hijratul kharijiyya basi kimeanza kufanyika katika hijratul batiniya. Tunaposema alhijratul batiniya tunamaanisha ni taharukati a'dha'il batiniya, na tunaposema alhijratul kharijiyya ni taharukati a'dha'il kharijiyya, yaani hijra ya ndani ya mwili ni mtikisiko na utendaji kazi wa viungo vya ndani kupitia hisia pamoja na fikra. Lakini alhijratul kharijiyya ni mapokezi ya viungo vya nje, hisia zilizotoka katika viungo vya ndani kuhusu utendaji wa jambo fulani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anafanya hijra kutoka Makkatul Mukarrama anaelekea Madinatul Munawwara. Kwanza ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume anaipokea. Alhijratul batiniya bimaana taharukati a'dha'il batiniya, viungo vya ndani vinapokea taarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba kunatakiwa kuhamwa. Mifumo ya kimawasiliano baina ya viungo vya ndani na viungo vya nje vinapeleka taarifa kwenye viungo vya nje, na Bwana Mtume anaanza kufanya maandalizi ya hijra. Bwana Mtume anaitoka Maka anaielekea Madina kupitia viungo vya nje, baada ya viungo vya nje kupokea taarifa kutoka kwenye viungo vya ndani ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa amri ya kuhamwa katika mji wa Maka. Sasa hili halikuwa tu kwa Bwana Mtume, ikawa imetosha kwamba ni historia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya hijra. La, bali ni maendeleo yote duniani yameendeshwa na hijra. Tukiona ndege, tukiona magari, tukiona meli, vyombo vya usafiri ambavyo hapo mwanzo havikuwepo, vilitokana na fikra na mawazo kutoka kwenye viungo vya ndani. Taarifa hii imepokelewa na viungo vya nje, vikaanza kutafuta material na kutengeneza vyombo hivi vya usafiri. Yaani fikra kutoka kwenye chanzo cha fikra inahamishwa. This is nini? Hii ni hijra. Zinahamishwa fikra, zinakwenda kupokelewa kwenye viungo vya nje, alafu bado viungo vya nje vinahitajika pia kufanya hijra kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kutafuta material ambayo yanaweza kukamilisha fikra ambayo imeletwa na mtu huyo. Ndio tukaweza kupata ndege, magari, meli, viwanda na vitu vinginevyo vya kimaendeleo. Na uharibifu ambao tunauona duniani pia ni unatokana na hijra. Yaani tunaweza kuzigawa hijra zikawa ziko za namna kuu mbili, tukapata alhijratul fasida, hijra haribifu, na tunaweza tukapata hijra ambayo ni yenye manfaa.
hijratul manfaa. Hijra ya manufaa ni aliyoifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa uwazi, na fikra nyingine zote nzuri zitakazodhihirika kupitia viungo vya nje vikatenda, itakuwa ni hijra yenye manufaa. Lakini hijra isiyokuwa na manufaa, hijra haribifu, ni hijra mbaya, ni fikra mbaya ambazo zimeweza kupokelewa na vitendo ambazo zimeweza kupokelewa na viungo vya nje, alafu viungo vya nje vikaenda kutendea kazi fikra ile. Hii ni hijra mbaya. Kwa hiyo hijra tusisome tu ya kwamba ni historia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametoka Makka akaelekea Madinatul Munawwara, bali tusome ya kwamba hijra, kitendo hiki kitukufu alichokifanya Bwana Mtume cha sawia kabisa, ndicho kilicholeta maendeleo katika ulimwengu, ndicho kilicholeta hadhi ya Uislamu katika ulimwengu, ndicho kilichoweza kutangaza utu ni nini, ubinadamu ni nini, huruma ni nini, na tabia njema ni kitu gani. Ni hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukisoma hivi ya kwamba kutoka katika hijra tunaweza kupata mafanikio makubwa sana kama fikra zetu tutaweza kuzitumia vizuri. Lakini pia vile vile kupitia hijra ambayo imezalishwa na fikra mbaya inaweza kuleta maharibifu makubwa sana, kama ambayo tunayoona kule Palestina, Gaza. Ile ni hijratul fikriyatil fasida, ni hijra ya fikra mbaya ndio inaweza kufanya mauaji kule Gaza. Watu wanauawa, watoto, wazee, watu wanakosa haki zao za msingi za kibinadamu, maskuli yanachomwa moto kwa kupigwa mabomu, hospitali sehemu muhimu sana za kutolea huduma za afya zinaharibiwa, sehemu za vyakula zinavurugwa, watu wanakuwa watumwa na kuyakimbia makazi yao muhimu. Tunapotaka kufanya jambo ni lazima tufikirie ya kwamba hii fikra ya jambo ninalokwenda kulifanya lina maslaha kiasi gani, kabla ya kuifanyia hijra ikaja katika viungo vya nje. Je, kuna maharibifu kiasi gani katika fikra hii na kuna mafanikio kiasi gani katika fikra hii? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqibata fa in kana khaira famdhi wa in kana sharra fantah. Rasulullah anatuambia ikiwa unataka kufanya jambo lolote, kwanza fikiria mwisho wake utakuwaje. Hii fikra ambayo ninao katika kulifanya jambo, kabla sijakwenda kulifanya, ni ipi tamati ya fikra yangu hii pindi itakapoenda tendeka? Kama ikiwa ndani yake kuna kheri kubwa zaidi kuliko shari, basi nenda kalifanye, litaleta faida katika ulimwengu. Lakini kama itakuwa fikra hiyo tamati yake ikienda kutendeka inakuwa ni vibaya zaidi kuliko kheri, basi ni bora uache. Huo ndio ushauri wa Bwana Mtume na mafunzo yaliyokuwa mazuri kabisa. Mtume ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha, mtume ambaye haongei kwa matamanio isipokuwa ufunuo ambao Mwenyezi Mungu amemfunulia.